Basi vitabu vitakatifu vinasema andiko limetimia. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka sasa ni rasmi, official and confirmed, ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans wa kuwatumikia kuanzia msimu wa 2024 2025. Zilikuwa tetesi, zilikuwa habari ambazo kila kukicha zilikuwa zinagusa mioyo ya mashabiki wa Simba, mioyo ya mashabiki wa Yanga, lakini pia wapenda soka kwa ujumla. Sasa Mwamba Lusaka ameamua kumwaga wino ndani ya kikosi cha Young Africans. Clatous Chota Chama ni mwananchi, lilikuwa ni swala la muda tu, na Mwamba Lusaka ameamua kuwatelekeza Simba Sports Club kwa ajili ya maslahi mapana ya keria yake, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kutamba katika soka la Tanzania. Young Africans wametisha. Mwamba Lusaka ni mwananchi. Karibu sana Jangwani nyie, kwani hamuogopi kwa usajili huu wa Young Africans. Kumbuka leo ni Mei 1 ya mwezi wa 7 2024, na walitangaza Young Africans ya kwamba wanakwenda kumtambulisha Mwamba Lusaka, na kweli Chama Clatous ametambulishwa rasmi Young Africans. Unakwenda kuwa usajili bora zaidi ambao umefanywa na Young Africans kwa msimu huu, lakini inakwenda kuwa signing hatari zaidi ambayo Engineer Hersi Said ameihaso. Ni mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa kujiunga na Young Africans katika kipindi kirefu. Hatimaye ndoto imetimia, hatimaye kile ambacho wananchi walikuwa wanatamani wamekipata. Clatous Chota Chama kwa msimu wa 2024 2025 atavaa jezi ya kijani njano, huku akicheza na Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube. Young Africans ya msimu huu hakika inakwenda kuwa ya moto, na sasa inakuwa na wachezaji bora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Injinia apewe maua, viongozi wa Young Africans wapewe pongezi kubwa kwa kukamilisha dili hili. Chama Clatous, Chama Clatous, Triple C, Mwamba Lusaka, hakika safari na ndoto zimetimia. Je, nini maoni yako kwa usajili huu wa Chama Clatous kujiunga na Young Africans?